Stori kubwa ambayo ina make headline duniani kwa sasa na wote tunaongea lugha moja ni corona. Kila mmoja anasali kwa upande wake, kila mmoja anachukua tahadhari kwa namna ambayo anaona ugonjwa hauwezi kumfikia. Leo stori ambayo imeanza kushika trend asubuhi hii ni kuhusiana na chui wa kike wa Malaysia ambaye amekutwa na virusi vya corona. Nikupe stori hiyo ambayo inaitoa CNN. Wanakwambia chui wa kike wa Malaysia mwenye umri wa miaka 4 katika bustani ya wanyama nchini Marekani amepimwa na kukutwa ana virusi vya corona. Taarifa kutoka kwa wamiliki wa bustani hiyo Bronx katika mji wa New York inasema kwamba matokeo hayo yalithibitishwa na maabara ya huduma ya afya ya mifugo mjini Loa. Na nukuu taarifa yao, Nadia na dada zake Azuri, hayo ni majina ya chui, pamoja na chui wengine wawili na simba watano wa Afrika walianza kikohozi kikavu na wote wanatarajiwa kupona kabisa, ilisema taarifa hiyo ya uongozi wa bustani hiyo. Chui hao wanaaminika kuambukizwa na mfanyakazi mmoja wa bustani hiyo. Tulimpima chui huyo kwa jina la Nadia katika harakati za kuchukua tahadhari na tukahakikisha kwamba maarifa yoyote tutakayoyapata kuhusu COVID-19 tutayasambaza ulimwenguni ili watu wajue na wanaojaribu kuelewa ugonjwa huu, alisema msimamizi wa bustani hiyo ya wanyama katika taarifa yake ya siku ya Jumapili. Bustani hiyo imesema kwamba haijui virusi hivyo vitawaathiri vipi wanyama kama chui na simba, kwa kuwa spishi tofauti zinaweza kuathirika tofauti kwa maambukizi mapya, lakini wanyama wote watawekwa chini ya uangalizi wa karibu. Ni mwisho wa kuisoma taarifa hiyo kutoka CNN, na hapo akiwa amemnukuu mmiliki wa bustani hiyo. Hii ni Ayo TV pamoja na millardayo.com. Fanya kuidownload application yetu iliyoboreshwa zaidi. Ingia Google Play Store, andika Millard Ayo, ipakue. Itakuwa inakuletea notification kila story inapoingia millardayo.com. Familia yetu ya YouTube ina watu zaidi ya milioni 2. Kama bado hujajiunga na sisi, karibu sana, subscribe uwe pia unaletewa notification. To follow Twitter na Instagram Millard Ayo. Mimi ni Pasco Mwakioma, editor ni Mudi TZA.